Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Anjella. Anjella baada ya kuwa amekuwa ni msanii huru kutoka Konde Gang, ameshajiachia rasmi na sasa hivi hayupo kabisa. Ilikuwa ni tarehe ni siku kama 4 ambazo zimepita, anazungumzia tarehe 2 aliweza kuaga rasmi kwamba yeye hayupo tena Konde Gang, na maanake akaunti yake ya Instagram akawa amepewa na maisha mengine akaendelea. Aliweza kuposti picha, ilikuwa ni siku ya mwaka mpya, akiwatakia watu heri ya mwaka mpya, lakini vile vile alionekana alikuwa akipiga show somewhere, akipiga show akikimbiza kimbiza aweze kupata chochote kwa sababu ni msanii. Inaonekana kapewa kila kitu cha kwake kabisa, yuko huru. Sasa kuna picha zingine hapa ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram akiwa na huyu Kili Paul pamoja na Neema Paul. Huyu Kili nadhani ni maarufu sana, ni mwamba fani maarufu sana kule TikTok kwa kuimba nyimbo za Kihindi. Jamaa akashafika kule India, akashafanya mambo makubwa sana, ni balozi mkubwa sana wa Tanzania, akiwakilisha nchi yetu vizuri sana, anapambana akiwa yeye pamoja na dada yake, anafanya vizuri kweli kweli. Sasa mwanadada huyu Anjella ameweza kuonekana akiwa na huyu mwamba, watu wakasema kwamba he, inaonekana dada yetu basi ameamua kumtafuta huyu mwamba wafanye issue, wafanye kitu chochote, kwa sababu inaonekana Kili alivyoanza tu na pesa anapata, huenda sivyo atakuwa na manager, lakini mwanzoni alivyoanza kustruggle alikuwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo huenda Anjella amesema kwamba unaonaje na mimi nikienda kujiunga kwenye hii familia, huenda naweza nikapata chochote au nikaenda mbali zaidi kuliko hapa nilipokuwa, unaona. Kwa hiyo huenda dada ameamua kujipambania mwenyewe, ameamua kusimama, apambane aweze kujiokoa, kwa sababu sasa ni msanii huru, ana haki ya kufanya chochote kile ambacho anajisikia. Ameweza kuposti picha kama tatu hivi, akimuonyesha picha kwanza akiwa na Kili, lakini picha ya pili pia yupo na Kili, na tatu akiwa na Neema Paul. Kili Paul pamoja na Neema Paul. Kapendeza kweli kweli, yuko zake huko, atakuwa ni wanakoishi na Kili Paul pamoja na Neema, maana huwa wanaishi mazingira fulani hivi ambayo ni ya shamba shamba, ya shamba shamba, yani ya polini polini, si unajua watu wa Serengeti huko ndani ndani, si wapi huko sijui, lakini ni Tanzania hapa hapa. Anjella akaja akasema kwamba my family, akaweka emoji ya upendo akasema kwamba Kili Paul na Neema Paul nawapenda sana. Baada ya kusema hivyo, huyu akasema kwamba nani kaona kama nilivyoona mimi. Kili Paul akamwambia kwamba it was a great having you here. Akasema kwamba I will come back again, nimenogewa kweli kweli. Inaonekana akwambia atarudi tena muda sio mrefu. Huyu hapa anaitwa Harmonize underscore Fedha Case akasema usivae nguo zinazoonyesha maungo yako, umejiona ulivyo. Unasema kwamba safi, hiyo ndo inavyotakiwa, jichanganye nao, wajichanganye, unaruka nao, una trendi, una trendi tu, una trendi mama, ukisikae kizembe. Pambana uweze kusimamia na kuinuka kwenye ndoto zako. Wewe ni mtu mkubwa sana, endelea hivyo hivyo. Sasa Mungu mpangia kila mja wake riziki yake, na wengine Mungu anatupa watu wa kutusogeza mahali fulani tu, halafu yeye anajua namna atakavyokamilisha safari yetu ya maisha. Shukrani kwa Konde Gang kumshika mkono na tukamfahamu. Sasa hivi Mungu akusaidie, upambane, usisahau, piga kazi sana, omba Mungu sana, lakini jitahidi kwenye kufanya kazi, usikate tamaa. Wasema kwa hiyo hilo wigi huvui kisa umenunua kwa Nicole, basi kazi tunayo. Wasema jamani, papa yule baharini. Wasema kwamba naombeni msizoom Anjella kwenye picha ya pili, msizoom kwenye picha ya pili ya Anjella, ni hatari kweli kweli. Yaani Anjella ameamua kutuonyesha kwamba yeye ana haya bana, watu wana mambo kweli kweli. Wazee wataalamu wa kuzoom wamesha zoom. Nadhani kapteni angekuwepo ndo kazi yake, namkubali sana kwenye vipengele kama hivi vya kuzoom, lakini mimi sijazoom chochote na wala sijui kinachoendelea ni nini wanachokiongelea. Wasema kwa hiyo hilo, sema kwamba jamani, papa naiona kwa mbali. Wasema Anjella ulivyotoka Konde Gang umekuwa mzuri kweli kweli. Wasema kwamba Anjella, mbona siku hizi umechangamka sana kama umetiwa ndimu hivi, hapo nyuma haukuwa hivyo, ila nimemiss voice yako ise, uko vizuri sana, uko vizuri kweli kweli, nakupenda nakupenda sana. Au mwingine anasema kwamba jamani, mbona kama vile kanoga kweli kweli toka amejiachia kutoka Konde Gang. Wasema watu wa kuzoom tumezoom, kumbe Konde alikuwa akikula juu mzigo hadi Ameuharibu. Huna baya jamani, Black Angel. Wanasema kwamba amehamia kwetu jamani. Wanasema kwamba du, pambana tu mama, jipambanie uweze kupata haki yako. Huko sasa hivi haongozi na mtu yeyote. Pambana uweze kutimiza ndoto zako, pambana kwa nguvu zako zote. Wanasema kwamba sema nundu imetuna ni hatari. Pongezi nyingi sana, Mungu akutunze, usikate tamaa. Njia ya mafanikio ni pana sana, usikate tamaa Angela, pambana kwa nguvu zako zote, naamini utafika tu. Wanasema huu mtono vipi hapo jamani mbele? Wanasema kwamba du, Angela sasa hiyo ni nini jamani kutuonyesha hayo mambo? Wanawake tu huduma za massage, okay. Wanasema kwamba hiko kinani jamani cha Angela ni hatari. Wanasema kwamba yes, ulipatia India ile jamani, nenda kapambane kweli kweli. Wafati kina Kili walikutobolea na wewe utafika huko huko. Wanasema kawigi kila siku ni yako hapo jamani, hana pesa za kununua wigi jingine. Wanasema kwamba sawa Angela, ila kwa kweli hiyo nguo ulovaa sio nzuri kweli kweli. Wanasema kwamba no matter what Kings Music tunakaribisha. Wanasema badilisha wigi sasa jamani, dada yetu, badilisha wigi. Sema mimi kuna kitu nimeangalia na nyie si mmeona. Wanasema kwamba yani watu wana ile hate kabisa ya kisa kaondoka Konde Gang. Sio sawa, bati kama unamchukia usiandike vitu vibaya vya matusi, wala haipendezi kumkatisha tamaa jamani mwenzenu, haipendezi kabisa. Wanasema kwamba mnapendeza kweli kweli mkiwa pamoja, ila kinani kimesimama hatari, ni hatari kweli kweli. Angela unatukimbiza. Kwamba Angela watu nakwambia umewafanyia makusudi, si kwa nguo hizo ulovaa, maana maumbile yako yanaonekana ya ndani kweli kweli, nguo imebana na maumbile yanaonekana hatari. Kwa hiyo watu washaanza kuzoom, watu washaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu kweli kweli. Kwa hiyo haipendezi jamani, haipendezi kuwa mna zoom, sio vizuri jamani, tabia mbaya hiyo. Basi kwamba jamani Angela lakini ni mzuri, tuacheni utani, ni mzuri tu, sema nini, hajapata tu mtu ambaye anaweza kumsimamia vizuri na yeye akapambana muziki wake akafika mbali, ila Angela ni mzuri kweli kweli. Hizo ni kwa ni baadhi ya comments za watu hapa kwa mwanadada Angela baada ya kuonekana yupo na kina Kili pamoja, Kili Paul pamoja na Neema Paul wakiwa pamoja kule, na alikuwa ameenda kuwatembelea hawa watu, na wanasema kwamba mambo ni mazuri kwa upande wake, mambo ni fulu, mambo ni burudani. Wewe una maoni gani? Wewe kutoka hapo chini sisi tunaona, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kabisa kusubscribe kwa kugusa maneno kwa subscribe, baadaye tukiwa na kengele uguse mara moja, maana yake tunakuwa umetani on notification, so kila tunapokupostia wewe basi unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Kwa baadaye na Mola akijalia.